Tupane pole kama Tanzania, matarajio yalikuwa ni makubwa, lakini basi haikuwa awamu yetu tena. Tumetoka kwenye mashindano mapema. Vijana hawa ni vijana bora, vijana ambao walitazamwa kiufundi na kwa vigezo maalum ama criteria maalum, na wako vijana wengi wa sampuli ile, lakini hawa ndio walipata bahati ya kuitwa. Mimi niseme tu moja, sisi hii ni fainali yetu ya nne, yani kwa maana toka nchi imepata uhuru. Tumekwenda 1980 kwenye AFCON Nigeria, tukatoka kwenye hatua ya makundi. Tumekwenda 2009 CHAN ya kwanza, tukatoka kwenye hatua hii. Tumekwenda 2019 Cairo Misri kwenye AFCON, tukatoka hatua ya makundi. Tumekwenda Cameroon this time around jana, tumetoka kwenye hatua ya makundi. Hapa kuna maswali makubwa ya kujiuliza na lazima tupate tu majawabu yake kama tunataka kuwa salama. Wale wako kule kwenye tukio, kumekuwa na argument kwamba vijana mechi ya kwanza walionekana, ya pili wakaimprove, ya tatu wakaimprove. Jana hiyo ndio mpaka tukapata mabao. Of course kiufundi sitaki kwenda sana, tulishindwa kudefend, wataalamu wengine wameshazungumza, wachambuzi. Lakini unapotegemea timu ikaimprove kwenye senta mashindano, umefeli. Kwa maana hiyo, tafsiri yake ni kwamba hatuandai timu zetu vizuri. Tumeendelea kusema na kusifia Afrika Kaskazini wako bora, Afrika Magharibi wako bora, South Africa wako bora, na vitaifa vingine ni vidogo, nchi ndogo zimepata huu kwa kuchelewa, population zao ni ziko chini, hata kiuchumi saa ingine wengi tunawazidi, lakini sisi tunaendelea kubaki kwenye hatua za makundi. Tunarudi na tunatanguliza kwamba tunajifunza, tunajifunza. Ni lini tunahitimu kwenye kujifunza au tuna graduate ili twende kule tupambane? Mimi binafsi nafikiri imefika wakati tuangalie mifumo kabisa huku nyumbani mapema. Hata maandalizi yetu nafikiri ndio pale pana shida. Nitoe tu mfano mdogo, mara nyingi hata kwenye mechi za ratiba za FIFA tumekuwa tunacheza na Burundi na Rwanda, Burundi na Rwanda. Of course tumekuwa na sababu za kiufundi kwamba wale magwiji labda nao wanaangalia wakubwa wenzao, Ghana, Ivory Coast, Nigeria, wanaona tabu ya kucheza na sisi, lakini tukiamua inawezekana. Sasa wale vijana exposure hawana. Leo unategemea wafanye nini? Hata ungepeleka mchezaji ambaye yuko genius namna gani, lakini maandalizi ya mashindano ya kiushindani ama maandalizi ya mpira wa ushindani yanaanza mapema nyumbani. Inawezekana tukiwa nyumbani hapa locally tunafikiri tunajiandaa vizuri, tunapotoka kule tukipata yale mazingira na matokeo kama ndio tunagundua kwamba kuna kitu kinachelewa. Mimi niseme hili ni swala mtambuka. Kama kweli tunataka kutumia vipaji tulivyokuwa navyo, lazima tuanze mbali. Wataalamu wanasema football youth program is a means to an end but not an end by itself. Yaani huwezi kuja tu from nowhere ukafanikiwa kama hujatengeneza basics. Kwa hiyo hata jana lile goli limefungwa, tumefunga goli la pili kwa sababu ya uchanga tuliokuwa nao na kwa sababu ya kukosa maarifa ya mapema ya muda mrefu na hizi mbinu kuzizoea. Tunapata mpira, tunakamata, tunaanza haraka haraka. Wenzetu walipopiga goli la pili wakajua wamesha qualify, mara wanalala, mara wafanye. Hiyo ndio experience yenyewe, ndio maarifa yenyewe na ndio uelewa wenyewe wa mpira. Kwa hiyo niseme vijana wamepambana, ni mashujaa wetu wa mwaka huu, wamejitolea kwa ajili ya taifa lao, wakija tutapokea kama mashujaa. Lakini tuangalie tunajipangaje kwenye kutengeneza wachezaji ambao wanakuwa ni kizazi cha kesho kwa ajili ya kucheza kwa kushindana na Nigeria, Misri na mataifa mengine ambayo tunaamini ni bora katika soka barani Afrika.